Ah, bosi.
Bosi nini bana? Mimi sijawahi kuangalia nyani usoni. Naomba uondoke. Toka kwenye shamba langu. Naomba uondoke. Nyang'ao mkubwa. Sepa. Wapuzi wapuzi. Shamba langu nikajua lisaisha kabisa, ninapanda na mahindi leo. Sasa ndio nini sasa? Hao mbwa hao. Hao. Da. Yaani shamba langu lina mkosi. Mwaka jana nileta wafanyakazi hivyo hivyo. Da. Au ili shamba nilipiga chini, wenda washapiga mzizi humu. Hata sielewi. Kwanza nimeamua mwaka huu sipande chochote kwenye shamba hili. Wafanyakazi wenyewe wapuzi wapuzi. Cheki kwanza alivyolima. Nyasi zenyewe hajakusanya hata kukusanya, ndio nini sasa? Mambo.
Bwana, nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Nilichokuwa nataka kukwambia ni kwamba leo tujiandae twende Zanzibar tukawape taarifa kama tunajiandaa kuwapelekea nyama iliyonona.
Ndio mkuu.
Ehe, na nakumbuka kama nakumbuka vizuri, baada ya yule kutoa kafara yule mwenzetu, zamu yako inayofuata ni ya kwako.
Ndio mkuu.
Sijui umeshaandaa kafara yenyewe?
Nimeshaiandaa mkuu.
Ehe, basi hiyo nayo itakuwa ni taarifa njema kuwapelekea wale wenzetu ambao ni wanakundi wenzetu walioko Zanzibar.
Nimekusikia mkuu.
Ehe, basi nimefurahi kusikia nipo. Vipi na wewe? Mbona ghafla? Kuna taarifa gani?